Sasa tunaongelea safari ya pili ya Paulo ya umisheni. Safari ya pili ya Paulo ya umisheni. Na tunapoongelea umisheni, tunaongelea kwenda kwenye maeneo mazito, maeneo ambayo injili haina kibali. Injili inapokataliwa, hayo ndiyo maeneo ya umisheni. Sasa Paulo anaenda kwenye maeneo ya kimisheni, safari yake ya pili, anakutana mambo haya. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema kichwa cha ujumbe itakuwa ghafla. Biblia ya habari njema inafafanua kabisa. Wakati wakiwa gerezani kwa sababu ya injili, Paulo na Sila wapo ndani ya gereza, lakini wakawa wanaimba, wakawa na msifu Bwana. Wapo katikati ya shida, hawajala, miili yao imechubuka, lakini katikati ya zile shida wakaelewa kwamba jambo moja ni kuendelea kumsifu Bwana. Hawana hili wala lile, wamekaa gerezani, wamefungwa miguu yao. Biblia inasema nyingine, wamefungwa kwenye nguzo, pamoja wamefungwa kwenye nguzo. Hawakusema tupo kwenye shida tusimsifu Bwana, tusimwombe Bwana. Katikati ya shida walimwomba Bwana. Unapopita kwenye matatizo, endelea kumwomba Bwana, endelea kumwinua Bwana, endelea kumwinua Bwana. Shida isikuondolee Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Tabu isikuondolee Mungu. Majaribu yasipunguze upendo wako na Mungu. Kutokuolewa kusipunguze upendo wako na Mungu. Kutokuzaa kusipunguze upendo wako na Mungu. Magonjwa yasipunguze upendo wako na Mungu. Pamoja na matatizo, Mungu anabaki kuwa Mungu.